Refresh.
Lakini stepping on Refresh leo tupo na SHETTA. And straight to the point, SHETTA, sasa hivi unaonekana kidogo kwenye muziki wako kama umetulia, yani umepoa, but rather tunakuona umejikita sana kwenye masuala ya kijamii. We see kupitia foundation yako ya SHETTA Against Women and Child Abuse. Lakini pia aside from that tunakuona pia upo karibu sasa hivi kwenye masuala ya politics na nini. Kuna mpango wowote wa SHETTA labda ku make way kwenye upande wa siasa ukiachana na muziki, au plans ziko vipi?
Mimi kwanza ndo narudia pale kwenye kuirudishia jamii, haina hairelate na siasa. Na kwenye kuisifia serikali mambo wanayofanya pia hairelate na siasa. Na sisi ndo maana tumekuja tukasema kama Mheshimiwa Rais na serikali yake wanafanya vizuri katika upande huu, basi sisi acha tuimize watu wasiwakatili wanawake, wasiwakatili watoto. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo ina maendeleo sehemu zote afu watu bado hawako huru katika nchi yao. Watu wanabakwa, watu wanakeketwa, watu walawitiwa, watoto wanapata mimba za utotoni, ndoa za utotoni. Hivyo vitu ambavyo sisi kama taasisi ya Sawa, mimi ni mwenyekiti SHETTA Against Women and Children Abuse, lakini mimi kama mwanamuziki, mimi kama baba na watoto wawili wote wa kike, kwa hiyo I have to make sure that wanakuwa safe katika jamii. Lakini sio tu Kaila na Kamra, kuna watoto wengi naona kila siku mimi na post kwenye page yangu, mtoto wa miaka 3 kalawitiwa, mtoto wa miaka 5, mtu sika ukaenda jela miaka 50. Hivyo ni vitu inabidi tuvisimame, na hii ni rai kwa wasanii wengine, wasione tu SHETTA labda nanufaika kwenye hili. Mimi najitolea kwa sababu I have a reason to talk about it. I have a reason behind. Mamangu mimi alikuwa abused, umeelewa, mpaka amefariki ni misongo ya mawazo, ni ukatili wa kijinsia ambao alikutana nao tofauti tofauti, na inatoka kwa wanaume pia.
Lakini pia hata juzi kati kupitia harakati za kupanda mlima mrefu zaidi Afrika, mlima Kilimanjaro, kampeni ya Twenzetu Kileleni iliyoandaliwa na Mheshimiwa Waziri wa Mali Asili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla, tumekuona ukiwa mstari wa mbele sana kutangaza nchi yetu, kuzungumzia kuhusiana na vivutio vya nchi yetu and stuff like that. Ila kwa nini sasa wasanii wa Bongo huwa mnaendaga kushoot video nje ya Tanzania, na wakati hapa Tanzania tuna vivutio vizuri tu ambavyo vinafaa kwenye video zenu hizo za muziki?
Juzi mimi nilikuwa dina, nimealikwa na naibu waziri wa Maliasili na Utalii, na moja ya kitu ambacho nimezungumzia ilikuwa ni changamoto. Serikali yetu pia ilikuwa na changamoto kidogo katika sisi kuingia katika hizo sehemu kufanya ma videos na vitu kama hivyo, lakini changamoto pia ilikuwa ni production, which is sasa hivi tuna madirector wazuri kina Anskana, kina Msafiri, kina Kenny, wana shoot video nzuri, sawa. Kwa hiyo what nilichokisema siku ile na nilichokiomba kwa serikali ni kwamba kusiwe na utaratibu mgumu katika sisi kupata kuwa authorized kufanya katika vivutio. Kwa mfano mimi video yangu inayofuata nafanya katika vivutio 6. Lakini pia serikali pia imeshatuahidi sisi wasanii wote kwamba kuanzia sasa hivi, na mimi nitakuwa msanii wa kwanza kuonyesha mfano, wanatoa kibali, wana host, wanagharamia kila kitu, na sisi tunaenda kushoot. Sisi kazi yetu ni director wetu na kushoot sehemu tunazozitaka, ili mradi pia ni moja ya activities ya kutangaza utalii wa ndani.
Baada ya kuachia ngoma yako ya Bonge la Toto, unahisi imefikia au kuzidi ukubwa wa ngoma yako ya Hatufanani uliomshirikisha Mr Blue na Jux?
Bonge la Toto ya kwa sababu nilitoa tu challenge bana, this is audio, nataka mtu aimbe, nitumie. Nimebadilisha namba kwa sababu napokea videos nyingi, alafu most of the video clips ni wanawake na wanaimba hizo verse, na nyimbo ikumbuke haina video because most of the people right now wanaangalia sana video. Kwa hiyo naamini ikishatoka video tunaangalia story nyingine.
But also aside from all that, kwenye upande wa muziki SHETTA pia amezungumzia kuhusiana na mpango wake wa kuachia EP yake very soon. Msikilize hapa akielezea.
Inakuja na EP yangu pia, I have like 10 songs ziko tayari. Nimepata changamoto nyingi kwa sababu ya hii project yangu ya Sawa. Ilikuwa lazima niisimamie na kampeni hiyo ilikuwa vikao vingi da Dodoma, nikachill kidogo, lakini kwa this time around Bonge la Toto Toto.
Refresh.